Halisi TV, bila kusahau Abud Television kwa ukanda wa Morogoro na mikoa ya jirani kote nchi nzima wanatupata bila mashaka ya aina yoyote. Nikukaribishe hapa uweze kupata dozi ya agano la utajiri. Karibu Baba Halisi.
Nimekuwa. Heri, karibu upate dozi ya agano la utajiri. Na nina hakika daktari hatazidisha dawa. Heri, nina furaha kubwa hasa kwa Chanzo Halisi kutufutia kimbunga Hidaya. Naanzia hapo kwa sababu nina hakika asubuhi nilikuja nikakuta bado tuko wachache, tukashukuru na nikaahidi sasa hivi nitaanzia pia hapo, kwa sababu kama sio Chanzo Halisi saizi tungekuwa tuko tunaokota matofali ya magorofa. Kwa sababu ya nini? Ya kimbunga. Sasa kwa sababu tumetulia namna hii, sijasikia hata nyumba moja imezuliwa, sijasikia hata nyumba moja iliyodondoka. Lazima tushukuru asubuhi ya leo. Tanga, Bagamoyo, Pangani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na hata walioko huko Morogoro na wapi, lazima tushukuru. Na sio sisi tu wa Pwani, hata Mombasa wananisikia, hata Malindi wananisikia. Heri. Kwa hiyo kwa kweli leo tunaanzia hapo. Wale tuliokuwepo asubuhi tumetoa matunda ya kushukuru yako hapa, na sisi tulokuja sasa hivi tutatoa matunda ya kushukuru kwa maana ya kumsifu Chanzo Halisi kutufutia kimbunga Hidaya. Na nyie mnaoniangalia kwenye runinga, kuna namba zinapita hapo kwenye screen, msisikilize tu hiyo dozi, mtume matunda ya kumsifu Chanzo Halisi, maana ametutendea mambo makuu sana. Tunacheza, tunaimba kwa kuwa Chanzo Halisi ametulinda. Saizi hata vazi jeupe lingekuwa halivaliki. Si kweli jamani? Chanzo Halisi mzuri jamani, mzuri huyo. Maana juzi tulikuja hapa tukagaragara kwa nusu saa tu, tukashukuru kwamba imekwisha kuwa na imekuwa kweli. Kwa hiyo wewe uliyechelewa, ambaye ulikuwa haupo asubuhi, na hata wewe uliyekuwepo asubuhi, mimi nimeongeza na wewe uongeze kwa kadiri ya jinsi ulivyobarikiwa. Huwezi ukatoa ambacho huna. Unaomba kwanza tushukuru kufika hapa leo tukiwa na furaha, tukiwa na ulinzi wa Muumba mwenyewe, tukiwa na afya na uzima wake yeye mwenyewe. Hebu tushukuru wote, kila mmoja kwa lugha yake. Chanzo Halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza kwa jinsi ulivyo mzuri, matendo yako ni ajabu mno, baraka zako za ajabu mno. Umetutendea mambo ambayo hayajawahi kutokea. Tunasikia kukutukuza na kubariki kwa kuwa ni wewe umetufikisha leo hapa tukiwa wazima kabisa, ukiwa umetutunza na umetufutia kimbunga Hidaya. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Kila kitu kibaya alichokuwa amepanga kufanya umekifutilia mbali. Ninakushangilia kwa ajili ya upendo wako huo kwa damu za vyo. Basi wote ambao mnaungana na mimi tafadhali mje hapa mbele, waimbaji wakiwa wanaimba wimbo wa kushukuru, tutoe haya matunda.
Naomba vyombo viwe vingi ili tusichukue muda mwingi. Ukasimama kule watakuja. Mwingine achukue chombo pia asimame pale. Kaa upande ule. Wimbo wa kushukuru tafadhali.
Tunakutukuza chanzo halisi. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri. Natamani nieleze yote umefanya. Ni mengi, ni mengi. Natamani wayajue yote unayefanya ni wewe chanzo cha mema na mazuri. Ni mengi, ni mengi. Kuishi kwetu sote ni wewe, uhai wa milele ni wewe, muumba mbingu na nchi ni wewe, chanzo halisi, aliyefuta kimbunga ni wewe, aliyefuta Ebola ni wewe, anayeponya kansa ni wewe, unayetawala. Ndio maana imba
imekuwa
hey, leo imekuwa kubwa, imekuwa hey, hey, leo imekuwa kubwa, imekuwa. Natamani nieleze yote amefanya chanzo halisi. Ni mengi, ni mengi. Natamani tu yaseme yote amefanya yeye. Ni mengi, ni mengi. Kuishi kwetu sote ni wewe, uhai wa milele ni wewe, muumba mbingu na nchi ni wewe, chanzo halisi, aliyefuta kimbunga ni wewe, anayefuta vimbunga ni wewe, anayeponya kansa ni wewe, unayetawala. Ndio maana hey, leo hii imekuwa kubwa, imekuwa hey, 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 leo hii imekuwa kubwa. Paza sauti yako wimbe. Hey.
Imekuwa.
Oh, ninaposema imekuwa, ninamaanisha imekwisha kuwa, yani imeshatokea. Oh, ninaposema imekuwa, ninamaanisha imekwisha kuwa, yani imeshatokea. Halisi, halisi, bustani halisi, ibada moja halisi, majira moja halisi yako wewe. Mwenye haki anapata raha, mwenye haki analipwa mazuri. Imekuwa.
Aliyefuta korona ni wewe, aliyefuta Ebola ni wewe, anayeponya kansa ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Sema tena,
Aliyefuta korona ni wewe, aliyefuta Ebola ni wewe, anayeponya kansa ni wewe, ni wewe,
imekuwa, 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 imekuwa.
Imekuwa, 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 imekuwa. Imekuwa hey, hey. Imekuwa kubwa, imekuwa. Anayefuta vimbunga ni yeye. Sijasikia. Anayefuta vimbunga ni yeye. Usapaza sauti asikie leo kwamba tunatambua ni yeye aliyefuta kimbunga Hidaya. Hakuna mwingine zaidi yake angeweza. Sawa. Anayefuta vimbunga ni yeye. Anayefuta vimbunga ni yeye. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi.
Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, imekuwa kubwa hiyo. Heri namtukuza chanzo halisi kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye amenyosha mkono kumshukuru nani? Chanzo halisi. Najua hata mjini wanaoangalia na wao wametuma, maana hatukupona peke yetu, na ukituma hutumi kwa mtu. Hata sisi hatukutoa kwa mtu, tumetoa kwa huyo aliyetuponya, ambaye waimbaji wako wanamwimbia. Tushukuru tena chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakubariki mno asubuhi ya leo kwa ajili ya upendo wako na wema wako, kwa kibali ambacho umetupa kukusanyika mahali hapa. Uhimidiwe usujudiwe kwa ajili ya wote wanaotuangalia kwenye runinga. Tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili yetu na kwa ajili yao, na hata kwa ajili ya wale ambao bado wako barabarani wakija hapa. Uhimidiwe kwa ajili ya kamera hizi, tunakuzikomboa kwa damu safi nyeupe, na ibada hii tumeikomboa kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa basi ibada hii tunaisimamisha kwa damu safi nyeupe. Heri. Basi leo tunapokea kitu kizuri mno. Makanisani na mjini wote wanalia kwa habari ya ndoa. Sasa leo Chanzo Halisi anageuza uteka wa ndoa. Badala ya kuwa ndoa, tutapata agano la utajiri. Kwa hiyo nataka sote tushukuru kwa sababu tulioko humu ndani tunapona, walioko mjini watapona, uumbaji wote utapona. Maana kila kitu kinaanzia kwenye familia, na kwa kuwa kila kitu kinaanzia kwenye familia, sasa shida ni kwamba familia ilikuwa inaanzia kwenye ndoa, ndoano. Kwa hiyo leo uteka unafanyaje? Unageuzwa. Nataka sote tushukuru kwa ajili ya jambo hilo, hata kabla sijaanza kufundisha kwamba umeshapona tayari. Madam tumeanza na kushukuru kwa uponyaji tuliopewa na Muumba, basi hata katika gereza hilo la ndoa tumeshapona. Sema chanzo halisi kwa sauti kubwa ya upendo. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa kuwa ni wewe umetuponya, ni wewe unageuza uteka wa ndoa na kutupa agano la utajiri. Tunakushukuru kwa kuwa ukombozi ni wako. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa damu safi nyeupe imekuwa. Kabla sijaanza kufundisha na kabla sijakupa kiti cha agano la utajiri, naomba tushukuru kwanza kwa ajili ya majira tulioifikia. Majira tulioifikia. Wanisomee Isaya 33:6 ili usikie majira tulionayo, niifafanue halafu tushukuru pia.
Sawa? Tumefika kwenye majira ya furaha na kicheko. Majira ya nini? Ya furaha na kicheko. Lakini pia tumefika kwenye majira ya amani. Amani, amani, amani ndani ya moyo. Sawa jamani? Hebu nisomee kwanza hiyo Isaya 33:6. Isaya 33:6.
Anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za ukombozi tele, na hekima na ufahamu. Kumcha chanzo halisi ni hazina yake ya akiba.
Imekuwa. Tumefika hapo. Pokea kwa nguvu, tumefika hapo. Wewe uliyeko humu ndani na unaoniangalia upokee kicheko. Hata kama mume amekupiga kofi jana, hatarudia tena. Maana tumefika kwenye majira imara ya furaha na nini? Na kicheko. Sawa? Na tumefika pia kwenye majira iliyokuwa imeshindikana ya upendo uliopitiliza. Sawa? Ndio majira hii imara ina nini? Ina upendo uliopitiliza. Lakini pia tumefika kwenye majira ambayo kama ambavyo nimekuambia ibada inayofuata ambayo imeshaanza ni agano la nini? La utajiri. Kwa hiyo ina maana sasa ulitamani muda mrefu kuwa na fedha mfukoni, utapata sasa. Ulitamani kuwa na kampuni muda mrefu, sasa utapata. Ulitamani kuwa na shamba muda mrefu, sasa utapata. Ulitamani kuwa na nyumba muda mrefu, sasa utapata. Ulitamani kuendesha gari, sasa utapata. Maana uzalishaji sasa unawezekana, kwa sababu wale waliokuwa wanakuloga sasa hivi hawapo. Tangu jana tumekombolewa, tumetolewa mahali tulipokuwa tunapigwa makwenzi. Hatuko kwenye utumishi mgumu tena, tuna raha na furaha na amani. Ndio maana hata waliokuwa wametutengenezea kimbunga wameferi, kwa sababu ni majira imara ya kumcha chanzo. Naomba kila mmoja ashukuru, kwa sababu mambo haya sio fix, bali ni halisi. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua kwa kuwa umetufikisha hapo. Uhimidiwe usujudiwe. Tuko kwenye majira ambayo haturogwi tena. Uhimidiwe usujudiwe. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakubariki kwa kuwa kila mmoja aliyekuwa amekwama mahali hatakwama tena, maana umetukomboa, umetuhamisha kabisa, kututoa mahali tulipokutwa. Sasa tumeingia kwako wewe mwenyewe. Uhimidiwe usujudiwe, inuliwe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, kwa kuwa ile nguvu ya waliotumwa na majira ya waliotumwa imekwisha pita kabisa. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa ulioyakusudia yametimia kwa damu safi. Heri. Kwa nini ninasema hayo? Ninasema hayo kwa sababu nguvu ya kusudi, nguvu ya kile ulichokusudiwa umeshaipokea. Sawa jamani? Hakuna aliyeumbwa awe maskini, hakuna aliyeumbwa aangamie, hakuna. Jamani, sawa? Hatujaumbwa ili tuangamizwe, hapana. Kwa hiyo kusudi hilo tumekwisha lipokea. Upo. Ni majira ambayo wenye haki hatulii tena, hatuombolezi tena, hatuangamii tena, hatupigwi makwenzi tena, sio watumwa tena. Kwa sababu hiyo basi ndio maana kinachofuata ni agano la nini? La utajiri. Umekwisha nielewa? Nataka kwanza akili yako ipokee Ijipokee. Sawa jamani? Yale matope tuliyokuwa tumesimama hapo, hatuko tena hapo kwenye matope. Hatuko mwanzo na mwisho tena, tumevuka mwanzo na mwisho. Nina hakika hapo sasa umenielewa. Kwa sababu majira ya waliotumwa ilikuwa bado inatufuatilia, ila tumefanyaje? Tumevuka hapo. Nataka ushukuru kwamba agano la utajiri linalofuata utaelewa. Na andaa akili yako ipokee. Sawa? Mwisho sio ukuta tena. Mwisho sio ukuta tena, umeshavuka hapo. Naomba kila mmoja paze sauti kushukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, umetutoa mwanzo na mwisho, tuko ng'ambo ya hapo. Ninakutukuza mno, ninakubariki, ninakuinua kwa kuwa umetenda mambo ambayo hajawahi kutokea. Uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe kwa kuwa ni wewe umetufikisha mahali pazuri mno, patamu tuliokusudiwa, tumelifikia kusudi. Ninakuinua mno, ninakutukuza mno, ninakubariki, ninakushangilia kwa kuwa umetutendea hayo kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa. Jamani, ni hivi. Heri, ngoja wanisomee Warumi 8:28 usikie. Warumi 8:28. Warumi 8:28 nisomee.
Warumi 8:28.
Soma, soma, soma.
Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Muumba hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Imekuwa. Heri. Heri. Tumeitwa kwa kusudi lake. Na kwa kuwa tumeitwa kwa kusudi lake, basi chochote tunachoomba anatupa. Sawa? Tuliomba tusiangukiwe na majengo kwa sababu ya kimbunga, ametupa. Kwa sababu sisi kuwa salama ni nini? Ni kusudi lake. Sisi kuishi ni nini? Ni kusudi lake. Sisi kuwa matajiri ni nini? Ni kusudi lake. Sisi kuwa na kicheko na furaha ni nini? Ni kusudi lake. Kuwa na mashamba na magari ni nini? Ni kusudi lake. Kuwa na utajiri ni nini? Ni kusudi lake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umetambua kwamba uko kwenye kusudi, basi anakupa nini? Mema tu. Hiyo ndio majira tuliyoifikia ya mema na mazuri, kwa kuwa tuko hapa kwa kusudi lake. Mwambie jirani, niko hapa kwa kusudi lake. Yaani kama uko hapa kwa kusudi lake, leo huondoki mikono mitupu. Ila kama uko hapa kuiba hupati. Lakini ukiwa hapa kwa kusudi lake, narudia, huondoki mikono mitupu. Kama umekuja kusali, huondoki mikono mitupu. Maana ni kusudi wewe uishi vizuri. Ni kusudi la Muumba wewe uishi vizuri, uwe na uhai, uwe na uzima, uoe, uolewe, uheshimiwe. Lakini pia usisahau kumwabudu. Usisahau kumwabudu. Kwa nataka wote tushukuru kwamba hiyo majira iliyo imara ya vitu vizuri tumefanyaje? Tumeifikia.
Sawa? Hebu kila mmoja kwa lugha yake apaze sauti, aseme napokea hii majira kwa sauti. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakushukuru, ninakutukuza na kubariki kwa kuwa hii majira tumeifikia leo. Ubariki, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Ninakutukuza kwa kuwa ni wewe umetufikisha hii majira ya ajabu ambayo ilikuwa haijawahi kuonekana wakati wowote. Ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Ninakubariki mno asubuhi ya leo kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Wewe uliyetufikisha majira ya agano la utajiri. Ninakutukuza, ninakubariki. Hatutalia tena, hatutaomboleza tena. Nakubariki chanzo cha mema na mazuri, na kushangilia kwa kuwa ni wewe uliyetenda haya kwa damu safi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Na kushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa umetupa agano la utajiri. Tunaenda kulipokea sasa hivi kwa utukufu wako wewe mwenyewe. Uhimidiwe, sujudiwe kwa ajili ya mambo haya makubwa ambayo nayaachilia asubuhi ya leo. Tunakushangilia kwa kututendea haya kwa damu safi. Naomba waimbaji waimbe wimbo, halafu wewe nakupa kiti cha agano la utajiri. Kama wataimba wimbo wa kucheza na kuruhusu ucheze.
Vigelegele kwa chanzo halisi. Vigelegele kwa chanzo halisi. Oh, nakushukuru chanzo halisi. Oh, nina uzima uhai, uzima, nina uzima uhai. Sema tuimbe, nina uzima,
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
Mabaya yote hayapo kwangu, nashukuru kwa mazuri haya. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima. Mimi nina uhai,
nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
Oh, nina uhai, nina uzima. Yes. Vigelegele kwa chanzo halisi. Sijaona makofi kwa chanzo cha mema na mazuri. Oh, mahali hapa ni pazuri, chanzo halisi amenipa uzima. Nina uzima, uhai, uzima, uhai, yeah. Mimi nina uhai,
uzima, uhai, uzima, Nina uhai, uzima, uhai, uzima.
Twende, twende, twende. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, nina uhai,
Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
uzima, Oh, nikitembea ni mema na mazuri, nikionekana ni mema na mazuri. Uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, mimi nina uhai,
uzima, uhai, uzima, nina uhai,
uzima, Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, mimi nina uhai,
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
Niseme nini nikulipe nini?
Chanzo halisi.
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 Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, mimi nina uhai,
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
We, tembea, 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 tembea. Twende wote namna hii. We, we, we. Woo. Kwa ibada hii ya leo mimi niko salama, kwa sababu ninajua ni wewe chanzo cha mema. Ye, unaonekana wewe kwa sura yako, unaonekana wewe chanzo halisi, na umefuta mauti ndani ya moyo, na umeondoa mabaya ndani ya moyo. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, jamani nina uhai,
Uzima, Uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
oh yeah. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, mimi nina uhai, Atwende, atwende,
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
twende, twende, twende. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, lelele, nina uhai, we, uzima, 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 uzima. Twende wote, we, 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 atwende tena, we, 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 vigelegele kwa chanzo halisi, kwa chanzo cha mema. Cheza kwa chanzo halisi. Selebu, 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 selebu. Woo. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, mimi nina uhai, yeah.
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai, uzima.
Twende. Uzima, uhai, uhai, uzima, Nina uhai kwenye agano, oh, oh. Nina uzima ndani ya moyo, yeah. Nina uhai ibadani leo, nina uzima kwenye uzalishaji, yeah. Mimi sioni mabaya tena, oh, oh. Ninaona mazuri tu kwa chanzo cha mema tu, ninaona baraka tu kwa chanzo halisi tu, ninaona amani tu kwa chanzo cha mema tu, uhai na uzima. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, nina uhai,
Uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uzima.
uzima, Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, mimi nina uhai, uzima, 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 uzima. Niseme nini nikulipe nini? Nini? Vigelegele kwa chanzo halisi.
Nione shangwe kwa chanzo halisi, shangwe kwa chanzo cha mema na mazuri. Wewe tuna wote, tuna tena, tuna wote, tuna tena. Wewe bado sijasikia na vuvuzela. Puliza, puliza, tuna wewe. Zungusha, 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 zungusha. Wewe zungusha, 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 zungusha tena. Wewe uzima, wewe uzima, wewe uzima, wewe. Tuna tena. Nina uhai, uzima, uhai, uzima, nina uhai, uzima, uhai. Tuna. Wewe, tuna, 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 tuna. Celebrate, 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 celebrate kwa chanzo halisi. Vigelegele, vigelegele. Wewe imekuwa. Imekuwa.
Imekuwa. Heri. Nilikuwa sijawahi kusikia huu wimbo. Ndio mara ya kwanza nimeusikia. Mara ya kwanza. Nimeupenda. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunapokea saa ya sauti, tuko tayari kufundishwa na wewe kwa utukufu wako, kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Naomba nikupe kiti cha agano la utajiri. Somo la leo linaitwa Chanzo Halisi Amegeuza Uteka wa Ndoa, badala ya ndoa ametupa agano la nini? La utajiri. Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso 5 na 6 alijitahidi kufundisha hili somo, lakini haikuwezekana. Wanasheria wamejitahidi kufundisha somo la ndoa, lakini haijawezekana. Wahenga wamejitahidi kufundisha somo la ndoa ili watu wakae vizuri, lakini haijawahi kuwezekana. Leo itawezekana. Itawezekana kwa sababu uteka unafanyaje? Unageuzwa. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10, sawa? Pale tunaona jinsi ambavyo uteka wa Ayubu, aliyekuwa anajikuna kwa vipele, aliyekuwa amefiwa na watoto, aliyekuwa amekutana na janga la utajiri wake wote wa ng'ombe na mbuzi na kondoo kuangamia, baada ya uteka kugeuzwa alipata maradufu ya yale yote yaliyopotea. Kwa hiyo wewe ambaye umewahi kupata shida kwenye ndoa, basi uteka leo unageuzwa. Maana badala ya ndoa itakuwa nini? Agano la utajiri. Na nafundisha ndoa leo hapa, tuko wakubwa na wadogo, tuko akina baba na akina mama, sawa? Na mjini wameketi kwenye sebure, baba, mama, watoto. Ni kwa kuwa hili swala ni la Muumba mwenyewe.
Na pia ni kwa kuwa familia inaanzia hapo. Na sasa leo Muumba anatugeuzia uteka. Uteka kwa nini unageuka? Unageuka kwa kuwa tumekombolewa. Sema tumekombolewa. Sote ambao ni wale wanaotenda kwa haki tangu uumbaji wa mwanzo, tangu uumbaji wa mwanzo hatukuwa mahali pazuri. Ndivyo tunavyosoma katika Yeremia 50:19 mpaka 20, na ndivyo tunavyosoma katika Ezekiel 28:16 mpaka 19, na ndivyo pia tunavyosoma katika Mwanzo 3:22 mpaka 24. Kwa nini? Ni kitu gani kinathibitisha kwamba hatukuwa pazuri? Ukisoma Hosea 13:14 pale kitabu kinasema Muumba akija, kitu cha kwanza anachofanya ni kutukomboa na nguvu ya nini? Ya kaburi. Kwa hiyo umeoa hujaoa, umeolewa hujaolewa, kila mmoja alikuwa amekamatwa na nguvu ya nini? Ya kaburi. Na Muumba amekuja anasema ameanzia kutukomboa tutoke hapo. Na katika Isaya 35:10 amesema pia anatutoa au anatukomboa kutoka kwenye nguvu ya huzuni na kufanyaje? Na kuugua. Maana wengi kupitia ndoa walikuwa na huzuni na wengine walikuwa wameugua, na watoto nao wakawa wametawanyika. Haitatokea tena baada ya leo. Kwa hiyo ninashukuru kwamba uteka wa kila mmoja leo unageuzwa vichwa, au wanaume, wanawake na watoto. Leo uteka wetu sote unageuzwa. Mwambie jirani, uteka wangu mimi unageuzwa. Kwa sababu jambo hili linalofundisha leo halikuwa linajali msomi, halikuwa linajali ambaye hajasoma, halikuwa linajali ambaye ana nafasi au ambaye hana nafasi. Tena wenye nafasi na wasomi wao wengine waliamua kutoolewa, wengine waliamua kutooa, na wengine waliamua kutozaa watoto. Ila leo uteka unageuzwa. Kwa hiyo leo tunatakiwa tujae moyo wa shukrani, kwa kuwa badala ya kusema ndoa ndoano, tutasema agano la utajiri. Mwambie jirani, badala ya kusema ndoa leo tutasema agano la utajiri. Kwa hiyo badala ya kupigana makwenzi, badala ya kutosikilizana, leo mnapokea agano la utajiri. Kwa hiyo badala ya vijana kutooa kwa utaratibu na badala ya mabinti kutoolewa kwa utaratibu, vijana watakimbilia kuoa kwa utaratibu kwa kuwa wanapata agano la utajiri. Badala ya mabinti kuogopa kuolewa kwa kuwa wanajua kuna matatizo, wataolewa kwa kuwa wanapokea agano la nini? La utajiri. Huo ndio uteka unaogeuzwa leo. Kwa hiyo unisikilize kwa upendo, nitakuwa nafundisha, nitakwenda polepole. Sehemu nyingine nitahubiri, sehemu nyingine nitafundisha, ili tu tuweze kuelewana kwa faida ya sisi tulioko ndani na wale ambao tuko nje. Hivi ni kitu gani kilisababisha ndoa ikawa ndoano? Na kwa nini Muumba ageuze ndoa kuwa agano la utajiri? Ni kwa sababu tangu alipokusudia kuumba akiwa bado yuko peke yake, tunasoma katika Mwanzo, no, katika Methali 3:16 kwamba alichokiweka kwenye ule moyo wa mwanzo ilikuwa ni utajiri na nini? Na heshima na kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo amekuja ili aturejeshe hilo agano la utajiri ambalo ndio alikuwa amelikusudia tangu kule wakati uumbaji unaanza. Sio kilichotokea baadaye cha kupigana makwenzi, Sio kilichotokea baadaye cha kudharauliana, sio kilichotokea baadaye cha kugeuzana watumwa. Sawa? Ametuletea alichokiwa, amefanyaje? Amekikusudia. Leo unaondoka nacho. Tulikusudiwa tuwe mume awe ni uhalisia wa moyo na mke awe ni uhalisia wa moyo. Badala yake akaitwa mume na mwingine akaitwa mke. Ila wote walitakiwa wawe uhalisia wa moyo. Maana muumba ni nani? Ni moyo, ambaye ni chemichemi ya nini? Ya uzima na uhai. Unajua mahali penye chemichemi ya uzima na uhai hakuna ngumi, hakuna vita, hakuna kudharauliana, hakuna kutemeana mate, hakuna kupigana mateke, hakuna kupigana vipepsi. Mahali ambapo kuna chemichemi ya nini? Ya uhai na uzima, hakuna ngumi. Sawa jamani? Kwa hiyo tulikusudiwa tuwe uhalisia wake yeye. Badala yake kukatokea anaitwa mvamizi, akateka nyara hilo kusudi. Alipoteka nyara hilo kusudi, Wakorinto wa pili 7:1 na Wathesalonike wa kwanza 5:23 inasema badala ya kuwa uhalisia wa moyo tukawa nafsi, roho na nini? Na mwili. Mwambie ise, mimi badala ya kuwa uhalisia wa moyo niligeuka nafsi, mwili na roho. Mwambie ila leo nimekombolewa, nimerudi kwenye kusudi. Mwambie sawa. Tumekombolewa kutengwa na mteka nyara ambaye alitunyang'anya agano la utajiri akatuita nini? Ndoa. Yaani yule mteka nyara aliyetugeuza nafsi, mwili na roho, badala ya sisi kuwa agano la utajiri akatugeuza nini? Ndoa. Tukawa ndoa ndoana. Sasa leo uteka nyara wake umeisha, kwa kuwa muumba amekuja kufanyaje? Kutukomboa na hiyo nguvu ya kaburi na gereza. Sinaeleweka hiyo? Heri. Kwa hiyo basi mpaka hapo tuko pamoja. Wakati muumba ameumba bustani ya Eden, akamweka Adam na mkewe, aliwapa kila kitu pale, tunasoma. Mashamba aliwapa, madini aliwapa, matrekta aliwapa, kila kitu aliwapa, amani aliwapa. Kwa hiyo aliwapa agano la nini? La utajiri. Hata wewe ukienda kusoma pale utaona hivi. Halafu walikuwa na utukufu. Utukufu manake vitu vizuri. Halafu aliwapa moyo wake. Ukisoma Mwanzo 5:2 wote waliitwa Adam. Kwa hiyo wote walikuwa na moyo wa nani? Wa Muumba. Wakisema huyu ni tembo, na Muumba anasema kweli. Wakisema huyu ni kondoo, na Muumba anasema kweli. Baada ya kuwa wametekwa, wakawa nafsi, roho na nini? Na mwili. Asili iliwaingia. Asili iliwaingia. Asili manake nafsi, mwili na nini? Na roho. Ndio asili. Halafu asili ni mauti. Na asili ni kifo. Sawa? Wakatupwa nje ya maisha yaliyokusudiwa. Yani walitupwa nje ya agano la nini? La utajiri. Walitolewa nje ya bustani, walitolewa nje ya shamba. Sawa? Wakazaa watoto wakiwa nje ya shamba. Kwa hiyo badala ya agano la utajiri wakawa na ndoa. Mkiwa na ndoa watoto wanauana. Maana Kain na Abel waliuana, wakapelekana wapi? Uwandani. Kwa Kwa wazazi wao wamewazaa wakiwa kwenye ndoa. Sasa hivi tutazaa tukiwa kwenye agano la utajiri. Mnanisikia? Ukiwa umevamiwa na asili, naomba wanisomee Warumi 7:15 mpaka 21 usikie kilichokuwa kinamtokea kila mmoja. Baada ya kuwa tumenyang'anywa agano la nini? La utajiri. Bado nakuweka vizuri. Tuliponyang'anywa agano la utajiri tukawa na ndoa, tulivamiwa na nini? Na asili. Sasa sikia ambaye anamilikiwa na asili kinachomtokea katika Warumi 7:15 mpaka 21. Soma.
Anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Umesikia? Heri moyo wa muumba ulipoondolewa ndani yetu, tukawa tumevaa nini? Asili. Unalolipenda hulifanyi, kila usichopenda ndicho unachofanya. Kwa hiyo huyu baba huyu aliyeambiwa mpende mke wake, badala ya kumpenda anampiga, maana anafanya asilolipenda. Huyu mama aliyeambiwa mtii mumewe, badala ya kumtii anamtukana, maana anafanya asilolipenda. Ndio tabia ya nini? Ya asili. Hawa watoto walioambiwa watii wazazi, badala ya kuwatii wazaa, hata ungechelewa na mimi ningekuzaa, kwa sababu wanafanya wasilolipenda. Maana ni nini? Ni asili. Kwa hiyo tukawa tumeondolewa kwenye nini? Kwenye agano la utajiri, ikawa ni ndoa. Maana kinachotawala ikawa ni nini? Asili. Kwa hiyo leo kinachoondoka ndani yetu ni nini? Asili. Kwa sababu huyo ndiye aliyekuwa anasababisha tufanye tusichokitaka, tunachokitaka tukawa hatufanyi. Kwa hiyo leo badala ya kuwa mwanaume utakuwa kichwa, badala ya kuwa mwanamke utakuwa kanisa, badala ya kuwa mtoto utakuwa uzao aliyebarikiwa, na badala ya kuwa mtumwa utakuwa huru. Kwa sababu asili aliyekuwa anatutumikisha tufanye tusiyoyataka, leo adios, anaondoka. Mpaka hapo umeanza kunipata. Ngoja anisomee Efeso 5:22 usikie mwanaume alikuwa ameambiwa kufanya nini, mwanamke alikuwa ameambiwa kufanya nini, mtoto alikuwa ameambiwa kufanya nini, mtumwa alikuwa ameambiwa kufanya nini, lakini hakuna aliyewahi kufanikiwa kufanya alichoambiwa afanye. Kwa sababu ya nini? Ya asili. Huyo ndio leo lazima atandikwe. Soma. Na mwenye uwezo wa kumtandika sio mtu, ni chanzo halisi mwenyewe. Ili tupokee nini jamani? Agano la utajiri badala ya ndoa. Tusomee Efeso 5:22. Muwe makini msikilize.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Hebu sikiliza kwanza. Heri huyu mama aliambiwa amtii mumewe kama kanisa kumtii nani? Kristo. Sasa kutii manake kuabudu. Sasa anyanyuke hapa mama aliyewahi kumwabudu kichwa wake hapa. Mmoja tu anionyeshe. Kuna aliyeweza? Sio kama nawategea. Kutii Mfano uliotolewa pale ni nani? Kristo si anaabudiwa? Sasa akina mama waliambiwa watii waume zao kama kanisa linavyomtii Kristo. Sasa manake kama linavyomwabudu. Sisi nashukuru tunamwabudu Muumba. Kwa hiyo basi kuna mama aliwahi kumwabudu mumewe? Haikuwezekana. Haya, nenda mbele sasa usikie mwanaume naye aliambiwa nini ambacho na chenyewe kilikuwa hakiwezekani.
Mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Heri anyanyuke mwanaume hapo aliyesema naomba mniue kwa ajili ya mke wangu. Yupo? Hayupo hata mmoja. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa haliwezekani. Kwa sababu ya nini? Ya asili. Mnanisikia ninachofundisha? Ndio maana leo tunatoka kwenye ndoa tunakwenda kwenye agano la nini? La utajiri, ambalo Muumba ndiye aliyokuwa amekusudia. Tunarudi kwenye kusudi la nani? La Muumba. Aliyesinzia mwambie chai ile yenye aroma nzuri na nukia inaendelea, aamke. Mwambie jirani yako usikubali asinzie kabisa sasa hivi. Sawa? Hebu nisomee kwa watoto nao. Hapo Efeso 6.
Anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Heri. Hakuna watoto waliofanikiwa kuwatii wazazi wao kwa sababu asili hakuruhusu. Sawa? Heri. Sasa hilo swali unaloniuliza kwamba sasa leo kunatokea nini? Subiri kidogo. Iko hapo mbele. Subiri kidogo. Nitakwambia kitakacho tokea ambacho kinasababisha agano la nini? La utajiri, kama alivyokuwa amefanyaje? Amekusudia. Yaani nilikwambia wakati naanza kwamba asili ni kujumlisha roho, nafsi na nini? Na mwili. Ndivyo vilivyokuwa vimesababisha kila mmoja ashindwe kufanya alichoambiwa. Hivyo ndivyo chanzo halisi amekuja kuviondoa ndani yetu, akae yeye. Akae yeye. Kwa hiyo ndani ya mwanaume atakuwa yeye, alafu ataitwa kichwa. Ndani ya mwanamke atakuwa chanzo halisi, ataitwa kanisa. Ndani ya mtoto atakuwa yeye chanzo halisi, ataitwa uzao halisi. Halafu wakikaa mezani, baba ni kichwa, mama ni kanisa, watoto ni uzao, ni huyu. Hapo ndipo kutakuwa na nini? Na agano la utajiri. Hapo mradi wa familia unaenda, shamba la familia linaenda mbele, duka la familia linaenda mbele. Ila huko nyuma ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Ya asili. Maana kuna baadhi ya nchi mtoto akishafikisha miaka 18 ana 50 zake. Hapo familia, baba naye sijui 50 zake au 20 zake, mama naye 80 zake au kwa hiyo hapo utajiri au agano la utajiri kwa halipo, inabaki ni ndoa ndoani. Tumepona leo. Kwa hiyo kama ulikuwa umpendi chanzo halisi, leo umpende. Maana amekuja kutugeuzia nini? Uteka. Yaliyokuwa yameshindikana leo yatawezekana. Jamani, sawa? Ule moyo wa Muumba ulioondolewa na mteka nyara kwa Adam, Ule moyo wa muumba ulioondolewa na mteka nyara kwa Hawa, ule moyo wa muumba ulioondolewa na mteka nyara kwa Kaini, akamua ndugu yake Abel, leo unarejea ndani yetu leo. Maana anasema katika Isaya 57:15 kwamba mimi ni muumba nikae juu palipoinuka, tena nakaa ndani ya moyo ulionyenyekea na kutubu. Na sisi leo tunakubali kunyenyekea na kutubu, akae ndani yetu, ili tusiwe na ndoano, bali tuwe na nini? Agano la utajiri. Maana ndani ya baba ni huyo huyo chanzo halisi, ndani ya mama ni huyo huyo chanzo halisi, ndani ya watoto ni huyo huyo chanzo halisi. Moja jumulisha moja jumulisha moja sawa sana moja. Familia moja halisi leo inasimama kabisa. Sinaeleweka hiyo? Sasa hapo ukoo wako, kabila lako, lugha yako, jamaa yako weka pembeni. Maana hiyo ni nini? Nafsi, mwili na roho na asili, vilivyokuwa vinasababisha tufanye tusilolipenda, tunalolipenda hatulifanyi. Tumeshinda leo hapo. Yaani leo unapenda hupendi, unabadilika automatically, kwa sababu majira imefanyaje? Imefika ya sote kuwa na nini? Na amani. Maana ilishaandikwa katika kitabu Isaya 2:4 kwamba majira itafika, hakuna atakayeinuka kumpiga mwingine, hakuna taifa litakaloinuka kupiga lingine. Ndio majira imefika hiyo. Jamani, sawa? Usiniambie tusilazimishane, kwani nimekulazimisha kufanya mabaya? Si kweli jamani? Heri. Hivi kweli hayo yaliyokuwa yanatokea unaona yalikuwa mazuri? Hayakuwa mazuri, kwa sababu ngoja nikwambie familia zilivyokuwa. Sawa? Ilikuwa ni kupigana tu. La pili ilikuwa ni kutosikilizana tu. Maana kila mmoja na mahali pake pa juu. Huyu ametoka uko huu, huyu ametoka uko huu, wote wana background yao. Ndio panaitwa nini? Mahali pa juu. Halafu kulikuwepo na ujuaji mwingi. Kila mmoja kuna vitu alifundishwa huko kwao vinaonekana ni important. Ujuzi wa kila mmoja unaonekana ni muhimu. Hakuna aliyekubali ujuzi wa mwenzake. Sasa umekuja ufahamu na uelewa wa chanzo halisi mwenyewe. Heri! Unanisikia? Kila mmoja alikuwa ni bize kwa shughuli zake, awe mke awe mume na watoto. Sasa leo inabadilika. Tuseme kweli, tuseme kweli, sijui ni familia ngapi zina meza ya familia jioni. Mnanisikia? Sijui ni familia ngapi zina meza ya familia, kwamba jioni mnaweza mkakaa pamoja mkaongea, jamani, mmeshindaje hapa? Hamna. Ase, kitu gani kimekusumbua leo? Hakuna hiyo nafasi, kwa sababu ya ubize na shughuli nyingi za dunia hii, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za dunia zimewafanya watu wamsahau Mungu wao. Ndivyo ilivyokuwa. Leo inabadilika hiyo. Na hicho kilisababisha kila mmoja mgeuze mwenzake mtumwa. Kama wewe hujamgeuza mwenzi wako mtumwa, hongera. Leo inafanyaje? Inabadilika. Utashtukia hata aliyekuwa amekutelekeza na kupigia simu leo, kwa kuwa tayari chanzo halisi amefanyaje? Ameingia ndani yake. Jamani, mnanielewa mpaka hapo? Lakini pia hiyo ilisababisha tusiaminiane. Mnakaa nyumba moja, mlioana, mlisaini cheti kimoja, lakini hakuna Kuaminiana. Mpaka ilifikia hatua wazazi hawaamini watoto na watoto hawaamini wazazi. Hayo maisha leo basi. Na ndio maana ni vigumu kumkuta baba anafanya kazi na watoto wake au na kanisa wake. Ni sawa sio sawa? Lakini pale Eden tuliona kabisa ili chanzo halisi aachie agano la utajiri. Hebu nisomee Mwanzo 13:14 mpaka 17. Mwanzo 13:14 mpaka 17. Usikie. Kuna kitu nataka kusema hapo. Hapo nitaka kusema moyo wa siri. Kila mmoja nyumbani ana nini? Ana moyo wa siri. Hiyo ndio tabia ya asili. Yaani tabia ya roho, nafsi na nini? Na mwili.
Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata umilele. Na uzao wako nitawafanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Heri. Nauliza, hivi Ibrahimu alipewa peke yake au akiwa na Sara? Nauliza tena. Nauliza, hiyo kuambia nchi yote hiyo nayo, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi nimekupa, alipewa akiwa peke yake au akiwa na Sara? Maana hapo mbele umetajwa uzao. Kwa hiyo basi tukubali kwamba leo tunapokea agano la nini? La utajiri. Liko hapo. Lakini lazima tukubali kuachana na Rutu roho, Rutu nafsi, Rutu mwili, ambaye ni nani? Asili. Aliyekuwa anasababisha ulipendalo ulifanye, usilolitaka ndio unalofanya. Heri. Kwa hiyo moyo wa siri hapo, kwa kuwa kwa baba yuko chanzo halisi, kwa mama yuko chanzo halisi, kwa watoto yuko chanzo halisi. Hapo moyo wa siri utakuwepo au utakuwepo? Hata mimi sasa mtaniambia maendeleo nini, niwaombee vizuri, au sio jamani? Maana nilikuwa nikiwaombea tu, adios, hatuonani tena. Ila sasa hivi mtaniambia. Pokea basi hiyo jamani. Kwa hiyo ile tatizo la kila mmoja kuwa na maisha yake, kutomshirikisha mwenzako chochote, tabia ya nafsi yenye ubinafsi. Maana nafsi na nini? Ubinafsi. Ni moyo tu ndio una uwazi, tena moyo halisi, sio wa roho wala wa nafsi. Hapo kutoaminiana inafutika. Kutuishana mizigo, jamani, vipi huko? Inafutika haifutiki hiyo? Heri. Kwa nini? Akina baba leo vichwa, akina mama leo makanisa, watoto leo uzao uliobarikiwa. Sasa wanaonisikiliza kwenye runinga wasifikiri ni humu ndani tu, hata kwao inatokea automatically huko. Madam ni watenda haki. Yaani hapo kinachoondoka ni tabia binafsi iliyokuwa inatokana na nini? Na asili. Si sawa? Heri. Na kilichokuwa kinasababisha iwe hivyo, ukisoma katika Warumi 8:4 mpaka 7, mwili ni nini? Uadui. Kwa hiyo hamwezi kuwa mwili mmoja, maana imeandikwa mwili ni nini? Uadui. Haijawahi kutokea mwili mmoja, kwa sababu mwili ni nini? Uadui. Na sote tulikuwa limbuko la nini?
La roho na nafsi. Roho ni kuugua tu, na nafsi uchafu tu. Kwa hiyo asili shida yake ilikuwa hapo. Leo tunakuwa uhalisia wa nini jamani? Uhalisia wa nini? Wa moyo. Sasa na hakika kuna anayeniuliza mjini, sasa huyo chanzo halisi mimi nampataje? Kuna anayeniuliza hilo swali najua. Na wasikia huku ndani. Heri wewe tu kubali kusamehewa bure basi. Kubali kusamehewa bure. Ukisha kubali kusamehewa bure basi. Basi ameshaingia. Na kwa mke wako ameingia, na kwa mume wako ameingia, na kwa watoto wako ameingia, na shambani kwako ameingia, na dukani kwako ameingia, na kiwandani kwako ameingia. Kwa hiyo kuanzia kesho hata walioko mjini wataona nini? Tofauti. Yaani ukimshirikisha kitu saa hiyo hiyo. Juzi tulimshirikisha afute kimbunga Hidaya, amefuta hajafuta jamani? Basi ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Hachelewi. Yuko hapo kwenye moyo wako. Anaonekana kwa sura yako. Anataka kugeuza uteka wako. Anataka kukulipia madeni. Anataka kukufuta machozi. Anataka kuondoa aibu yako na fedheha yako. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unachelewa kwenda nyumbani kwa sababu kuna kelele, hamna kelele tena. Wai nyumbani kuna ugali mezani, hakuna kelele. Na haichelewi na imeshatokea huko kote. Maana yeye anachotaka ukubali tu. Hebu wasomee Isaya 43:25. Isaya 43:25. Isaya 43:25.
Isaya 43:25. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Umeona sasa? Sawa kabisa. Sawa kabisa. Heri kama vile ambavyo hatakumbuka dhambi zako we mwanaume, na wewe usikumbuke dhambi za mkeo. Kama vile ambavyo wewe mama hatakumbuka dhambi zako, na wewe usikumbuke dhambi za mmeo. Hali kadhalika za watoto wako. Maana leo kuna jambo limetokea nyumbani kwako tayari. Heri. Hebu mwambie jirani, uteka wa ndoa umegeuzwa leo. Uteka wa familia umegeuzwa leo. Heri, heri. Akishaingia moyoni, yafuatayo yatatokea leo. Hamtapigana tena. Hamtatemeana mate tena. Hamtatukanana tena, kila mmoja akitukana wazazi wa mwenzake. Heri. Ukabila nyumbani hapo hautakuwepo tena. Sasa mtasikilizana. Nasema mtasikilizana, mtasikilizana. Ya zamani yanafutika, hivyo ujuaji hakuna. Mahali pa juu panafutika. Ukuona kabila sio reference tena. Elimu yenu sio reference tena. Nafasi yenu sio reference tena. Bali reference yenu ni chanzo halisi aliyewasamehe bure kwa damu. Yale mambo mengi uliyokuwa nayo kwa kutumia akili yako, basi hayatakuwepo tena. Atakuwa anafanya yeye, kwa utapata muda wa kukaa nyumbani mezani.
Pokea hiyo, maana imeshatokea kwa damu. Heri leo kila mmoja atapata ujasiri wa kumwambia mwenzake akaunti alizonazo, miradi aliyonayo, nyumba alizojenga. Hata mtekeleza sauti aliyeiba matunda leo atamwambia mkewe. Heri, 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 heri. Moyo wa siri leo umeondoka, moyo wa siri. Sawa. Upendo wa kweli leo tutaushuhudia kwa kila mmoja. Na sasa mtashirikishana masuala ya maendeleo bila kificho. Hata aliyejenga nyumba 5 kwa siri leo atasema, kwa sababu tumesameheana. Nyote mna muda wa kukaa hapo mezani na kufuatilia maendeleo ya watoto wenu. Heri yaliyokuwa yameshindikana yamewezekana. Yaliyokuwa yameshindikana yamewezekana. Tusimame tushukuru. Naomba waimbaji watuimbie msamaha wa bure kwa ajili ya kupokea ujumbe huu wa uteka wa ndoa kugeuzwa na kupokea agano la nini? La utajiri.
Umekubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili unipate mimi niwe uzao wako. Umekubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili utupate sisi tuwe uzao wako. Msamaha bure wapatikana kwako. Msamaha bure wapatikana kwako. Msamaha bure wapatikana kwako. Msamaha bure wapatikana kwako.
Wapatikana kwako, msamaha wa bure wapatikana kwako, wapatikana kwako bure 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 bure
Wapatikana kwako.
Bure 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 wapatikana
Wapatikana kwako.
Mpe kiti kwanza. Mpe kiti kwanza.
Kiti kwanza asubuhi. Heri namtukuza chanzo halisi ametusamehe bure kabisa. Majira ambayo ilikuwa ni kupigana tu, majira ambayo ilikuwa ni kutoshirikishana chochote, majira ambayo ilikuwa ni mahali pa juu tu hapo nyumbani, majira ambayo kila mmoja alikuwa na ujuzi wake na ujuzi wa kila mmoja ikawa ni muhimu. Kwa hiyo ikawa ni ndoa ndoano. Ninashukuru kwamba sasa tunapokea agano la nini? La utajiri. Sasa waimbaji watuimbie wimbo wa kuchangamka, maana tayari tumesamehewa bure. Wa kuchangamka ndipo tusimamishe sasa agano la nini? La utajiri.
Tunakutukuza. Mimi nimechangamka, wewe? Mimi tayari nimechangamka, wewe? Tuliosamehewa bure mikono hivi. Tuliosamehewa bure mikono hivi. Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi. Mwambie jirani yako nimechangamka. Tumchezee aliyeumba. Kama anabisha mwambie mpishe acheze mwenyewe. Kaja muumba, tushangilie, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wewe uliyeumba, tumekombolewa nawe. Hey, na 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 na. Kwani tunaishi bila kukosa na kuhangaika. Ndani yangu natembea na wewe, sina shaka. Unatembeaje ukiwa na chanzo halisi ndani yako? Unatembeaje ukiwa na chanzo halisi ndani yako? Mimi natembea hivi, mimi natembea hivi. Sifa na utukufu kwa chanzo cha mema na mazuri. Tunaishi bila kukosa na kuhangaika. Ndani yangu natembea na wewe, sina shaka. Ya kurithi nimeatosa, vazi halisi umenivika, moyoni mwangu naishi ni wewe. Tuimbe pamoja. Chanzo paza sauti zao, sauti yako uumbaji wote, vigelegele zivume, chanzo halisi, chanzo uzao vigelegele, matajiri wa chanzo halisi vigelegele. Yes, sawa. Mimi ni uzao wako wa sauti yako.
Hii ni majira yako ya umilele wako, yeah. Mimi ni uzao wa chanzo halisi. Mimi ni kusudi la chanzo halisi. Naishi sauti ya chanzo halisi kwenye majira moja ya chanzo halisi. Mimi ni uzao wako wa sauti yako. Hii ni majira yako ya umilele wako, yeah. Yeah.
Ni wewe kupata matunda, umenipata mimi, matunda yako umetupata sisi, matunda kwako nimepata ufahamu juu ya matunda, nimepata uelewa juu ya matunda. Nikileta matunda nafurahisha moyo wako, nikileta matunda unapata raha, na mimi ninabarikiwa, nainuliwa, naongezeka, ninazidishwa, naenda juu, naenda mbele, ninabarikiwa kila eneo, ninainuliwa kila mahali. Utajiri sasa amani ndani ya kanisa, taifa na jamii. Uumbaji halisia umempokea chanzo halisi. Ishmaeli na Isaka tunaabudu pamoja. Hey, oh. Vigelegele.
Cheza, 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 cheza. Hey! Tumeongozana tupo kwa chanzo halisi.
Tunaongozana tupo kwa chanzo halisi.
Paza sauti yako. Tumeongozana tupo kwa chanzo halisi.
Tunaongozana tupo kwa chanzo halisi.
Tumeongozana tumefika kwa chanzo halisi mwenyewe.
Tumeongozana tupo kwa chanzo halisi.
Leo ni halisi. Nyumbani kwetu sisi hakuna wanawake, ni makanisa tu.
Moyo mmoja.
Sijasikia shangwe la makanisa, sijasikia shangwe la makanisa, sijasikia vigelegele vya makanisa. Nyumbani kwetu sisi hakuna wanaume, ni vichwa tu.
Moyo mmoja.
Vichwa, sijasikia miruzi, vichwa, sijasikia miruzi. Baba yetu ni baba halisi,
Moyo mmoja.
mama yetu ni mama halisi,
Moyo mmoja.
nyumbani kwa mnara halisi. Hey!
Moyo mmoja.
Na watekeleza sauti hapa, na sisi ndio uzao halisi.
Moyo mmoja.
Hey!
Moyo mmoja.
Tumefika nyumbani.
Tumefika
Tumefika nyumbani. Tumefika nyumbani kwetu. Tumefika moja. Oh, baba yetu ni baba halisi, mama yetu ni mama halisi. Suti, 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 suti. Nyumbani kwetu sisi hatuna maneno maneno, ni sauti tu. Sijasikia shangwe la sauti, sijasikia shangwe la sauti. Nyumbani kwetu sisi hakuna njia njia, ni barabara ya sauti tu. Nyumbani kwetu sisi hatuna sadaka, ni matunda tu. Twende sasa, utakaso, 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 hey, utakaso, utakaso, utakaso.
Sisi hakuna ndoa, ni agano la utajiri tu. Nirudie, nyumbani kwetu sisi hakuna ndoa za mila wala desturi, wala hakuna ndoa, hakuna ndoa, sema hakuna ndoa. Wenye maagano hivi, agano, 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 agano. Hata kama wewe bado agano lako bado ndio sasa baba Lisi kashaliachia, nyanyua mkono juu hivi, nyanyua mkono juu hivi, ndio unafunga hivyo, twende. Agano, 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 agano. Tuna raha nyumbani. Cheza. Raha sio raha. Paza sauti, raha sio raha. Cheza sasa. Hey, tumefika nyumbani. Tumefika nyumbani. Tuje.
Imekuwa, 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 imekuwa.
Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi.
Imekuwa. Imetosha, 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 imetosha. Heri. Manzese wanapendwa hawa. Heri. Sasa rasmi tunasimamisha uteka kugeuzwa. Kila aliyekuwa analia nyumbani kwake hatalia tena kuanzia sasa. Utamkuta nyumbani kwako chanzo halisi ameketi mwenyewe, amebadilisha kila kitu. Sawa? Usiulize kwamba kuna dawa gani imetokea. Hapana, ni Muumba mwenyewe ameingia nyumbani kwako. Sawa? Tushukuru kwamba uteka unageuzwa au maisha yetu. Kila mmoja shukuru kwa lugha yake kwanza. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza, ninakubariki, na kuhimidi, na kusujudia, na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Na kushukuru mno, na kutukuza, na kuhimidi, na kusujudia, na kuinua, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu. Nakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, hakuna kama wewe. Na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi ya Yesu. Sasa tutainua toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki kwanza, kwa sababu ya maisha tuliokuwa nayo ya kupigana, ya kutosikilizana, kila mmoja kuja na ujuzi wake, mahali pa juu, pa ukoo, pa kabila, pa elimu, pa nafasi, mambo mengi sawa, moyo wa siri, kutokuwa na upendo wa kweli. Hayo yote tunafanyaje? Tunafanya toba, kutoshirikiana na kutoshirikishana kweli. Sawa. Haya tunafanya nini? Toba. Sawa. Tukishafanyia toba sasa, chanzo halisi ataingilia kati. Heri, maana kuna wengine mmekopa hamjawahi kusema, ila familia inashtukia nyumba inapigwa mnada, walikuwa hawajui kwamba kuna mkopo. Ndio maisha yaliyokuwepo, kwa sababu hakuna kushirikishana chochote. Ila tabia hiyo inabadilika, chanzo halisi mwenyewe anakwenda kubadilisha watu. Uteka umefanyaje jamani? Umegeuzwa. Basi tushukuru kupata kibali cha toba. Chanzo halisi, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa kuwa ni wewe unatugeuzia uteka huu Uhimidiwe, hakuna kama wewe. Ninakushukuru kwa jinsi ulivyo mzuri, matendo yako yanatisha, unastahili kuabudiwa na kupiga makofi na kushangilia kwa damu za mioyo. Kwa wale wasiojua namna uteka kugeuzwa, nilianzia Ayubu 42 mstari wa 10. Mambo yake yaliharibika kabisa, lakini baada ya uteka kugeuzwa, basi alipata mazuri kuliko aliyowahi kuwa nayo maradufu. Lakini si hivyo tu, ukisoma pale utakuta ilikuwa lazima toba ifanyike, na yeye pia waliokuwa na muudhi aliwasamehe bure, akawaombea toba. Imeandikwa hivyo pale. Kwa hiyo na sisi hapa ilikuwa lazima tufanye toba kwa hiyo tabia iliyokuwa inaonekana kwenye ndoa ya kila moja, kwenye familia ya kila moja. Leo uteka umegeuzwa. Haya, fuatisha sasa toba hii. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unageuza uteka wa kila ndoa, inageuka kuwa agano la utajiri, na familia zilizokuwa zimeharibika na kusambaratika leo zinatengamaa, unawasawazisha palipo paruza wewe mwenyewe. Tunainua toba ya hiari ya moyo mbele ya uhalisia na uumbaji wote leo, wote tukiwa hapa Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, weupe, weusi na wekundu, kaya zote, sekta zote, tukiwepo mahali hapa, tunainua toba ya hiari ya moyo, toba utakaso, toba ya haki kwa ajili ya ndoa, ndoano ambayo ilikuwa ni kupigana tu, kutosikilizana, ni ujuaji tu, ilikuwa ni mahali pa juu tu, ilikuwa ni ubize tu kwa kila moja, ilikuwa ni kugeuza mwingine kuwa mtumwa. Tunainua toba ya hiari ya moyo, toba utakaso, toba ya haki, kwa kuwa moyo wa siri ulitawala. Kila moja alikuwa na maisha yake mwenyewe, mikopo ya siri ilitawala kila ndoa. Tunainua toba ya hiari ya moyo, toba utakaso, kwa kuwa tulikuwa hatushirikishani chochote, tulikuwa hatuaminiani kwa lolote, hakuna aliyekuwa na muda wa kumwangalia mwingine, ilikuwa ni kutishana mizigo tu, kulaumiana tu, kunungunikiana tu. Tunainua toba ya hiari ya moyo, toba utakaso. Leo tunakushukuru kwa kuwa umetusamehe bure, na ni wewe mwenyewe kwa ile nguvu ulionayo ya kuyeyusha mabaya. Hali hii imefutika leo kwa damu safi na nyeupe. Wote ambao wamekubali kusamehewa bure, leo uteka umegeuzwa, badala ya ndoa tuna agano la utajiri, kama ilivyotokea kwa Adam na Hawa kabla hawajaanguka. Kulikuwepo na moyo wako mahali pale, kulikuwepo na agano la utajiri mahali pale, kulikuwepo na maisha uliyoyakusudia katika maisha yao. Leo imetokea katika familia zote ambazo wamekubali kukupokea wewe. Kuanzia sasa hivi, badala ya ndoa, ndoano, tunasimamisha agano la utajiri. Tunapokea mashamba uliotukusudia, viwanda ulivyotukusudia, tunapokea makampuni ambayo umetukusudia, majumba ambayo ulitukusudia, magari ambayo ulitukusudia, watoto wazuri ambao ulitukusudia. Leo tunapokea tabia njema ambayo ulitukusudia, amani, furaha, changamko, nderemo, vifijo, kurukaruka kama ndama aliyeshiba maziwa zizini. Tunapokea mchana wa leo kwa damu safi. Heri. Naomba kila mmoja ashukuru kwa sababu imetokea, si kwetu tu na kwa wengine wote. Chanzo halisi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya upendo wako. Hakuna kama wewe, utukuzwe, ubarikiwe kwa kuwa ni wewe umegeuza uteka wa kila mmoja mahali hapa na wengine ambao wanatuangalia huko na kila mahali katika uhalisia na uumbaji wote. Tunakushangilia kwa kuwa jambo hilo limetokea kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa agano la utajiri limesimama leo kwa damu safi na nyeupe kila mahali. Kila mmoja aliyekuwa na shida hakuna tena.
Chanzo halisi mwenyewe ameingilia kati kwa hekima yake na uweza wake wa kuyeyusha mabaya. Heri. Basi, na ukitaka kujua mambo ni mazuri, leo tuna mtoto hapa. Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa hayo unayotenda. Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa upendo wako. Imba.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa hayo unayotenda. Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa kila jambo.
Nashukuru kwa agano lako la utajiri, nashukuru umetuvusha, nashukuru kwa kugeuza uteka wetu, nashukuru kwa kusudi lako, nashukuru.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru
Haya,
hayo unayotenda.
nashukuru,
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa kila jambo.
nashukuru,
Nashukuru, nashukuru, nashukuru
Imekuwa. Sasa naomba mnisikilize tunachoondoka nacho. Heri. Huko nyuma akina baba waliambiwa wapende ila hawakuweza. Maana ilimaanisha kufa kwa ajili ya mkeo, haikuwezekana. Huko nyuma akina mama waliambiwa watii waume zao, hawakuweza, maana ilimaanisha kumwabudu. Na watoto pia waliambiwa hivyo, na watumwa wakaambiwa wawatii mabwana zao. Hakuna kundi hata moja lilifanikiwa kwa sababu ya asili. Hata kama ulikuwa unatamani, lakini ulishindwa kwa sababu ya asili. Na tumesoma Warumi 7:15 inayosema unalotamani ulikuwa hulitendi, usilolitaka ndilo ulikuwa unatenda. Sasa Tumeona kabisa baada ya wewe kuwa mwanaume umekuwa kichwa, baada ya kuwa mwanamke umekuwa kanisa, baada ya kuwa mtoto umekuwa uzao aliyebarikiwa, baada ya kuwa mtumwa umekuwa huru. Kwa hiyo basi, kwa kuwa anakaa ndani yetu sote, chanzo halisi, na anaonekana kwa sura kila moja. Sasa hivi tunanyenyekeana. Tunafanyaje? Tunanyenyekeana, maana anaonekana yeye mwenyewe. Hakuna mtumwa, hakuna bwana. Sawa? Wanaume walikosea, wanawake walikosea, watoto walikosea, ila vichwa hawakosei, makanisa hawakosei, uzao halisi hawakosei, maana yuko nani ndani yao? Chanzo halisi. Jamani, sawa? Mmepokea? Badiliko limetokea leo. Itika bila wasiwasi, badiliko leo limetokea. Wale ambao honi ya gari yako ikisikika barabarani watoto wanaingia uvunguni, isiwe hivyo tena kuanzia leo. Maana sio wewe tena unaishi, anaishi nani jamani? Chanzo halisi. Tumesoma Isaya 57:15 kwamba mimi ni muumba nikae mahali pa juu palipo inuka, nakaa ndani ya moyo uliotubu na kunyenyekea. Wale watoto ambao wakisikia baba ameingia mlangoni wanazima TV kama vile ilikuwa hailii. Ukiweka mkono kwenye skrini na moto. Leo hatutafanya hivyo tena, maana sote tumebadilishwa leo. Jamani, sawa? Hizo ndio salamu tunaenda nazo nyumbani za badiliko lililotokea. Jamani, sawa? Basi tunamkaribisha ufahamu aweze kufanya conclusion.
Heri. Hii ni dozi nene pana yenye msingi yenye manufaa kwa chanzo halisi. Nilitaka niseme maneno mengi, lakini tunasema hii itarudiwa kwa chanzo halisi. Lakini hii dozi mimi naipa jina kutwa mara tatu, saa 24, siku 7 za wiki, na ukaitumie bila kusitasita, maana imethibitishwa na chanzo halisi mwenyewe. Sijui mnanielewa. Wakikuuliza unatumia dozi gani, waambie natumia dozi original, halisi, halisia, ambayo haina chenga chenga. Kuanzia leo hii imekwisha thibitishwa na chanzo halisi mwenyewe. Mashangilio tafadhali. Waliokuwa wanasema kanisa halisi halifundishi ndoa, linafundisha tu chanzo halisi. Wewe ni nani usiyetusikia? Muulize mwenzako, wewe ni nani usiyetusikia? Bila shaka imesikika kuanzia hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika na dunia na ulimwengu wote wamepata hii dozi nene pana yenye msingi na manufaa kwa chanzo halisi. Sijasikia mashangilio vichwa. Kanisa, sijasikia mashangilio. Walikuwa hawatuelewi tukisema kanisani kwetu hakuna wanaume, kuna vichwa. Leo wametuelewa. Walikuwa wanasikia tukisema na tukihubiri kila siku kanisani kwetu kuna makanisa pekee, leo wameamini. Baba halisi ametupa dozi, bila shaka itakwenda kunenepesha familia yako iliyokuwa imekonda. Bila shaka itakwenda kuweka rutuba kwenye mizizi ya utajiri wako.
Maana tumeambiwa utajiri unaanzia na familia. Yale mambo ya hiki ni changu, hiki nimekijenga kwa ajili ya watoto yangu, leo imekwisha futika. Na tunakwambia wewe kichwa unayetufuatilia, huu ndio msingi wa kanisa halisi kuilisha jamii. Heri! Kutoka hapa Dar es Salaam, kanisa halisi Tegeta, tukiruka moja kwa moja kupitia Star TV, Chanzo Halisi TV na Abudi Television. Sisi kwa leo tunakwambia hii imeenda.
Imekuwa, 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 imekuwa. Heri. Basi tunapeleka ibada kila mahali na dakika 2 pale. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ibada hii isomeke Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Someke kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kaya, kila sekta, kila muhimili. Wamepokea kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Mmebarikiwa kuliko wote. Msije
Kanisa Halisi la Mungu Baba Tegeta Namanga linawakaribisha watu wote kwenye ibada.